Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika channel ya Nurdin Media, tukiwa katika mwendelezo wa darasa lililopita. Darasa lililopita tulijifunza ni ipi nia ya udhu, tukajifunza vile vile mambo mengi ambayo yanatengua udhu na vitu vinavyompasa mtu kuvifanya. Ni vitu ambavyo tulijifunza. Kwa hiyo leo darasa letu leo tutajifunza mal mar'atul ajnabia, ni yupi mwanamke wa kando. So mpenzi mtazamaji, kabla kuingia katika somo letu, hakikisha umegusa alama hiyo nyekundu iliyopo chini ya batani, then uguse alama ya kengele ile iliyopo juu, ili uwe wa kwanza kupata video zangu pindi ninapokuwa nimeziweka hapa katika channel ya Nurdin Media. Bismillahirrahmanirrahim. Sin sual, mal mar'atul ajnabia, ni yupi mwanamke wa kando? Yani mwanamke ambaye akikugusa wewe udhu wako basi unatenguka. Jim jawab,
Allati la yarhamu nikahuha liajali nasabi au ridai au musahara, naye ni yule ambaye siyo halali kuoa kwa ajili ya nasabu au kunyonya au musahara au kwa ukoo. Sin sual, madha yalzamu almutawaddia idha arada an yusalli, ni vitu gani vinampaswa kufanya mtu aliyetawadha idha arada an yusalli, pindi anapotaka kuswali, ni vitu gani vinamlazimikia kufanya? Jim jawab, yalzamuhu, mtu ambaye ametawadha vitu vinamlazimikia kufanya, yalzamuhu taharatu, vinamlazimikia kufanya, cha kwanza awe tahara, malabisihi, nguo zake ziwe tahara, wa makanihi, na mahala pa kuswalia pawe tahara, pawe pametoharika, minan najasati, pawe pametoharika na najis, wasturul aurat, na vile vile awe kajistiri uchi, yani sehemu ambayo nguo ambazo zitakuwa amevaa ziwe zimemstiri na uchi, zisiwe nguo ambazo zimechanika chanika ambazo zinaonyesha uchi wake. Kama zitaonyesha uchi wake, basi ujue mtu huyo hana udhu, hayupo tahara. Wastaqbalu alqibla, na mtu huyo vile vile aelekee qibla, aelekee qibla. Pindi atakapokuwa ameelekea qibla, basi anaweza akaswali na swala yake inaweza kukubaliwa. Wa maarifahu dukhul waqti, na vile vile ajue muda wa swala, yani muda wa swala maana yake swala zile za jamaa azifahamu kwamba ni muda gani ambao swala la jamaa huswaliwa, sawa, ajue nyakati hizo. Sin sual, man najasatu, sasa ni zipi najisi ambazo zitakusababishia wewe kutokuwa tahara, kukuondolea udhu? Man najasatu, ni zipi najisi? Jim jawab, hiya damu wal qaihu, nayo ni damu, wal qaihu, na matapishi, wal qai'u na usaha, wal khamru, na pombe, wal kalbu, na umbwa, wal khinzir, na nguruwe. Hivi vyote ni najisi. Wal baulu, na mkojo, wal ghaitu, na kinyesi, wal ghaitu wa kinyesi, wal rauthu. Sawa. Kwa tumejua vitu ambavyo ni najisi ni damu, matapishi, usaha, nguruwe, umbwa na pombe. Hivyo ni vitu ambavyo ni najisi. Endapo utakapokuwa navyo kimoja katika hivyo hapo, basi utakuwa hauko tahara, hauko tahara, utakuwa hauko tahara. So darasa letu litakalokuja inshallah, wapenzi watazamaji, tutakuwa tutajifunza mal auratu, Ni upi uchi ambao umezungumzwa kwamba ukiwa nao basi utakuwa hauko tahara? Tutaangalia uchi huu ambao tutakwenda kuzungumzia katika darasa lijalo. Hakikisha penzi mtazamaji, video hii umeishia kwa Waislamu ambao haijawafikia, ili na wao wapate kujifunza katika kitabu hiki cha fiqh ala madhhabi al-Imam Shafi'ia, ili tuweze kufahamishana mambo ambayo yanahusiana na dini yetu hii inshallah. Inshallah taala. Wa ila huna, assalamu alaikum.